Huwezi kumfunga kirahisi rahisi, lazima ujipinde, na hiyo ndio thamani ya ligi yenyewe. Shukuru Mungu. Na takriban misimu miwili au mechi tatu tunapata ushindi wa goli 1-1 kwa JKT. Kwa hiyo sio timu nyepesi, lakini sisi tumejiandaa kuja kupambana hii leo. Msimu uliopita mechi ya kwanza uwanja wa KMC tulipata goli moja la penati tena
Jioni.
Jioni kabisa, tukamshukuru Mwenyezi Mungu tukaondoka. Mechi ya marudiano hapa Fabrice Luamba Ngoma akatuondoa na goli moja. Mechi ya msimu uliopita ule hapa hapa tena Mwamba Clatous Chota Chama. Kwa hiyo ni ngumu kucheza na JKT, lakini sisi tunataka alama tatu, tumefuata alama tatu na tunaamini kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tutapata alama tatu.
Pira tatu ndo kwa mara ya kwanza kwenye ligi.
Ya, tunamuona kwa mara ya kwanza kwenye ligi leo, tunakuja kumkaribisha rasmi kwenye ligi kuu ya NBC aje aone, maana alikuwa anahadithiwa tu ligi kuu ya NBC inafananaje. Kwa hiyo leo anakuja kuiona rasmi ligi kuu ya NBC inafananaje, aje aone watu wanacheza pira shoka, aje aone watu wanacheza pira la hatari, pira gumu kweli kweli, watu wanazuia dakika zote 90, waje aone leo. Lakini ameshajipanga, amejidhatiti na atakwenda kutoa burudani nzuri kweli kweli.
Mechi zote mbili mlizokuwa nyumbani ilikuwa ni goli 3-3. Na leo mnakuja ugenini, mchezo wa kwanza.
Leo kilichotuleta huku Mbweni Ushuani ni alama tatu. Magoli mangapi sio shida zetu, kwa sababu lazima tutambue ugumu wa mpinzani ambaye tunakwenda kucheza naye. Kwa hiyo tukipata goli moja, ahlan wa sahlan. Hata kama nusu goli linatupa alama tatu, sisi nusu goli tunalitaka.
Nusu goli likoje semaji?
Ya, leo hahitaji mbwembwe, leo ni alama tatu tu. Leo ni alama tatu tu basi.
Ulisema Pira Tatu alitaki mpira wa back pass, lakini kumekuwa kuna back pass nyingi sana semaji.
Ndo mpira ulivyo. Sasa ucheze mbele mbele tu kwa muda wote, kama watu wameziba kule, lazima urudi mjipange muende mbele.
Na wachezaji kama wawili hivi, tunamzungumzia kipa ambaye hata huenda atakuwa namba 1 leo, Sulemani, tunamzungumzia pia na Nangu yule Rasta, walikuwa ndani ya JKT, wamerudi nyumbani sasa leo. Unadhani itakuwaje kwa?
Itakuwa ni mechi nzuri kwao kuja kuonesha kwa nini tuliwahitaji, kuja kuonesha ubora wao nyumbani kwao, na uzuri ni kwamba wote wanaanza hii leo. Kwa hiyo itakuwa ni siku nzuri ya kukumbuka kwao, na uzuri ni kwamba tayari wameshathibitisha ubora wao katika mechi kadha wa kadha. Kwa hiyo leo wanakuja tu kupigilia msumari wa mwisho, watu wafurahi.